Watanzania wenzangu, nimepita nikamuomba mkuu wa mkoa nije niangalie mauzo ya mahindi yanavyokwenda. Kazi hii tumeipanga kitaifa, majukumu tumewaomba wakuu wa mikoa watusaidie, na majukumu yatashuka kwa wakuu wa wilaya, ili swala la kuuza mahindi lifanyike kwa haki na lifanyike kwa haraka. Wote mnajua bei ya mahindi sokoni iko chini. Maanake ni kwamba wafanyabiashara wengi hawajachangamka sana kuja kuchukua mahindi hapa kwenda kuuza. Ni tofauti ukienda Arusha, ukienda Manyara. Na hii ni kwa sababu mmefanya kazi kwa bidii sana na mvua zimenyesha vizuri, tumevuna vizuri. Kwa hiyo baraka hii ya kuvuna sana, sasa tuna changamoto ya soko. Na jirani zetu hapo Zambia wamevuna vizuri. Hata ukienda Zimbabwe wamevuna vizuri. So wakati kuna uhaba wa mahindi tulikuwa tunapeleka huko tunauza. Ndio maana changamoto ya soko. Kwa hiyo kilichoamuliwa na alichoagiza rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, alivyoona zile bilioni 14 zimeshatumika na kwa kweli bado soko halikuchangamka, akasema tutafute pesa bilioni 50 ziende zikachangamshe soko zaidi. Bilioni 50 hizi ametolea masharti ziwafikie wakulima halisi. Kweli awe ni mkulima, isije kawa ni mtu alinunua kwa mkulima halafu yeye sasa ndio anakuja kuuza, anaiuzia serikali. Kwa hiyo jukumu letu kubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunanunua mahindi kutoka kwa mkulima, na namshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma, amesema analisimamia hili kwa ukakamavu wote, kwamba atakayepata kilo shilingi 500 awe kweli ni mkulima. Amesema si kwamba tunapiga vita wafanyabiashara, lakini aliyeshakusanya mahindi mengi ana uwezo wa kufanya maarifa kuyasogeza mpakani, hata upande wa Kenya kwenda kuuza. Na kuna taasisi nyingine ya serikali, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, hii itaingia kununua mahindi kwa bei ya soko. Itanunua kwa mtu yeyote, kwa mfanyabiashara, kwa mkulima, ili kuchangamsha soko, bei ipande. Na mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa akasema mfanyabiashara yeyote anayekuja hapa asibugudhiwe, anunue. Wanunuzi wakiwa wengi, bei inapanda. Uongo kweli? Kwa hiyo tunataka wanunuzi wengi waje kununua mahindi hapa. Sasa hizi bilioni 50 za NFRA ni kwa ajili ya akiba ya chakula ambayo serikali inaweka, inahifadhi, kukiwa na mahitaji ndio inatoa, wakati mwingine bure, wakati mwingine kwa bei ndogo, na kusipokuwa na shida baadaye inauza, lakini haitafuti faida, inatafuta tu uhakika wa chakula hapa nchini. Kwa hiyo hizi bilioni 50 zimegawanywa, basi wale wakulima wadogo wanufaike. Utaratibu wa mkoa wa Ruvuma ni mzuri. Mkuu wangu wa mkoa, nakushukuru sana. Moja, wala kila mtu anufaike na huu utaratibu. Hilo moja. Maanake nini? Ukisema mahindi hapa ni kiasi gani? Kwanza kila mtu mwenye mahindi afahamike ni nani, analima wapi, namba yake ya simu ni ipi. Uhakiki utafanyika na kila mmoja ambaye ameshaleta mahindi hapa ambaye ni mkulima aweze kuuza. Kila mmoja walao apate, ili kama mimi na magunia 100 ikabidi kwamba kila mtu hapa auze 50 50, hizo 50 nyingine zikauzwa kwa bei ya soko, walao kila mtu atafaidi na shilingi ngapi? Kilo moja 500. Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Walao kila mmoja anufaike na kuuza kwa shilingi 500. Maana ni kwamba alichosema mkuu wa mkoa, kutakuwa na mgao wa mauzo hapa baada ya kujua wauzaji wote ni kina nani na kweli ni wakulima, basi watagawa Asiondoke mtu hapa hajauza kama ni mkulima, au sio jamani? Lakini kama una mahindi mengi umelima kwa bidii, usipoweza kuuza yote, na kuomba ulielewe hilo vile vile. Sawa jamani? Sawa jamani? Kwa sababu akaja mmoja kweli ni mkulima, tunafurahi amelima sana, akanunua akauza, akachukua mgao wetu hapa, akachukua nusu ya mgao akauza, wengi wakaondoka hawajapata chochote. Itakuwa sawa jamani? Ehe. Kwa hiyo alichosema mkuu wa mkoa na ambayo serikali wizara inamuunga mkono, tujue wanauza wote hapa ni kina nani. Hii bei ya 500 sio bei ya soko, sio jamani? Ni kama ruzuku fulani serikali imeamua kumpa mkulima, basi kila mmoja apate kidogo, au vipi? Kila mmoja apate kidogo. Tukishajua ni nani na tukishahakiki, mkuu wa wilaya yuko hapa na ni makini sana. Tuna watendaji wa kata, tuna watendaji wa vijiji, tuna AMCOS na ushirika, tutajua ni nani ni mkulima kweli. Akishafahamika, mahindi haya yote tunataka kuyanunua, basi kila mtu auze ngapi ngapi, mgao wa hela uliokuja hapa ni kiasi gani, kila mtu auze kiasi gani, na ikibidi wekeni majina watu waliouza hapa, bandika hapa, kila mtu ajue nani amenunua mahindi, kwa sababu mnafahamiana, au sio jamani? Si mnafahamiana wote? Basi anauza majina abandikwe pale. Wewe ukiona huyu aliyeuza sio, toa taarifa, toa taarifa. Na mimi naamini watumishi wetu watafanya kazi kwa uaminifu. Huu sio wakati wa kupiga, utamuumiza mkulima. Tunapambana bei ya mbolea, tunaambiwa hali ya hewa itakuwa changamoto kidogo. Hatutaki mkulima aumie kiasi hicho, na hayo ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mtendaji, mtumishi wetu wa serikali, haya maelekezo ya rais ambaye yeye amekabidhiwa kazi hii na Watanzania wote, utayachezea maelekezo hayo? Utayachezea? Basi ndugu zangu wakulima, naombeni na nyinyi muangalie majina, myaone hapa. Sawa jamani? Huyu mtu mumfahamu ni nani, tutajua tu kama kuna mchezo unachezwa. Lakini kama umeleta shehena kubwa sana, ukaambiwa utauza kiasi fulani, kingine kitabaki, na kuomba usinungunike sana. Sawa jamani? Ili kila mtu apate kidogo. Sawa jamani? Lakini ile taasisi yetu nyingine itakuja kununua kwa bei ya soko, watu wasibaki na mahindi nyumbani, na itakavyokuwa inanunua bei itapanda. Tumeelewana hapo jamani eh? Tumeelewana hapo jamani eh? Kitu kimoja, watu wa huku ni waungwana kweli kweli Eh?
Sana.
Huwababaishi watu wa Ruvuma, wababaishi. Mjerumani alivyoleta kubabaisha wakapigwa vita vya majimaji. Uongo jamani? Hata Songea ni ule jasiri wa huku. Uongo kweli?
Kabisa kabisa.
Hambabaishi na yeyote, lakini waungwana. Tufanye mauzo kwa ungwana, kila mtu auze kwa ile bei ambayo serikali imeweka. Yaliyobaki mahindi, bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko itakuja kununua kwa bei ya soko, na sisi tunahimiza sekta binafsi ije, italindwa. Nimeambiwa kabisa wakija hapa watahakikisha usalama wao vizuri, hawatabugudhiwa, wachukue mahindi wapeleke. Mheshimiwa Rais alienda Kenya, soko la Kenya limefunguka. Ameongea na rais wa South Sudan, tumeambiwa tukauze chakula kule, tumefungua kituo. Kwa hiyo kazi, watu wanaogopa wafanyabiashara kuja huku na kuanza kusafirisha mpaka mpakani. Maafisa wetu wakuu wa mikoa wamesema watasaidia wafanyabiashara wapite kwa usalama. Kwa hiyo natoa wito waje wanunue, na wakija huku, kama ni mtu ambaye umfahamu, mradi tu anafahamika, ameingia kihalali hapa nchini, atanunua mahindi, atakwenda, hakuna bugudha. Sawa jamani? Sasa aliyetoa hela anaitwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hebu ngoja nisikie kama kweli mnamkubali. Samia oye! Mbona kina mama sijasikia sauti? Samia oye! Kwa hiyo huo ndio utaratibu jamani. Tujue bilioni 50 zinaweza zisichukue mahindi ya kila mtu yote, lakini tunataka kila mkulima walao afaidi na hiyo bei, au sio jamani? Asanteni sana, mkae salama na kazi njema.